Mpira ni mchezo wa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu ambacho tungeweza kukitumia na kilikuwa kipindi bora kwa timu mbili katika timu tatu zilizoko uwanjani. Timu tatu nikimaanisha sisi wenyeji, wageni wetu Simba na waamuzi. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora kwa timu zote tatu. Mostly timu mbili, kwa Simba kilikuwa kizuri sana. Lakini kipindi cha pili kikawa kizuri sana kwa Simba, lakini hakikuwa kizuri kwetu na hakikuwa kizuri kidogo kwa waamuzi. Japo walioshinda wamestahili. Kwanza nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ametupatia penalti dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penalti mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penalti ambayo na pia ilikuwa mara ya mwisho kuipata dhidi ya Yanga 2013. Kwa hiyo Arajiga safari hii amekuwa bora sana na nadhani ni mwamuzi namba 1 Tanzania sasa hivi. Lakini Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa, alilikataa. Lakini ndo football, na tunawapongeza Simba, walichukua nafasi zao ambazo walizitengeneza kipindi cha pili, walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulivyokuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe, na tumeadhibiwa. Football.
Watanzania walikuwa ni matumaini makubwa sana, wakiamini pengine Azam ilikuwa na nafasi kubwa kushinda katika mchezo huu, achilia mbali na mchezo wa Muungano Cup ambao mlipoteza pia, na mchezo huu pia walikuwa ni matumaini, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinafanya Tanzania kuwa na matumaini kwenu, lakini imekuwa tofauti?
Kama Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza tunashukuru kwa matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu. Tutafanya vizuri safari ijayo, lakini tuheshimu pia Simba ni timu kubwa.